Rais Rigathi Gachagua amewarai wafanyabiashara wadogo kukopa kutoka kwa mkopo wa Hasla ili kuweza kukuza biashara zao, huku akiwarai kutupilia mbali ushauri wa upinzani wa kutolipa mkopo huo. Gachagua amesema haya ilipokuwa akizindua mradi wa Olborana katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi, kaunti ya Nyeri. Edwin Mkora na uketo wa taarifa hiyo.
Akionekana kuusuta mrengo wa Azimio kwa kuwashauri wananchi kutolipa mkopo wa Hasla, Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema mkopo huo unabadilisha maisha ya wengi na kuulipa kunaongeza nafasi za kupata fedha nyingi.
I want to ask our people to ignore the retrogressive call by the Azimio characters not to pay money they have borrowed from the Hustler Fund. Please borrow and pay, and borrow again and again. And the way that system is working, the more you borrow and pay, you build your credit rating. So you start with 500, you pay, they go to 800, you pay, up to 50,000. And if you don't pay, that is it. You'll never borrow again. And I don't think that 2,000 you are being told by Azimio fellows not to pay will change your life. It will change your life by borrowing all the time. And we want our people to borrow up to 50,000. So please, let us utilize the Hustler Fund. It's a creative intervention in our business because the problem has been lack of affordable credit to people who have no collateral.
Rigathi amesema kuwa serikali inanuia kuwekeza katika sekta ya sayansi, uvumbuzi na teknolojia ili kuongeza nafasi za ajira milioni 5.7 nchini miongoni mwa vijana.
This means that the young people in this region have an added advantage in accessing better technical support if they align their digital startups to this innovation.
Serikali ya Kenya Kwanza imeahidi kuziunga mkono biashara ndogo zinazoanza na kuwataka vijana kuzingatia sekta ya teknolojia ili kukumbana na suala la ukosefu wa ajira.
In a program that creates jobs is a priority for President William Ruto and I. In our pillars of catapulting the country to the next level of development, the Kenya Kwanza administration has identified science and technology as the conveyor belt to delivering our promise. Demand-led innovation in manufacturing is at the heart of the Ruto administration.
Aidha, Rigathi ameupongeza mradi huo wa chuo kikuu cha Dedan Kimathi akisema kuwa utasaidia kutatua masuala katika sekta mbalimbali na kuonesha uwezo wa taifa wa kuvumbua miradi itakayoleta maendeleo barani Afrika.
That is why today it is important as we launch a system that responds to the demands of the market. And indeed, the semiconductor sector is one of the most crucial components of the digital industry. Almost every electronic device we have today is built on semiconductors, from smartphones, fridges, cars, laptops, among others, rely on chips. This is because we have seen the potential of this sector in dealing with one of our most urgent challenges of youth unemployment.
Edwin John Mokora, LookUp TV.
Asante.